Mazoezi muhimu, guys.
Mazoezi ni muhimu kwa afya, lakini ukiangalia pale kikubwa tunachofocus ni mazoezi ya nini? Ya shape.
Na safari za Uturuki zimekuwa zenyewe kweli.
Safari za Uturuki muhimu kama una kipato chako. Kwa hiyo usiende kuje.
Ila mimi naona masuala ya kwenda kufanyiwa surgery kwa ajili ya kuongeza shape, muonekano, wengi wanaenda sawa, nadhani na wanataka mionekano mizuri kwa ajili ya kuwa labda ya kuwatega labda watu fulani ili wapate kipato fulani. Hiyo ndo concept kubwa ya watu wanaoenda Uturuki, kwamba kuwa na muonekano mzuri ili nini?
Hapana kubwa, sio kumtega mtu. Ile ni luxury, ile ni starehe kama zilivyo starehe zingine. Sawa?
Kufanya nini ni starehe?
Surgery ni starehe kama starehe zingine.
Surgery haiwezi kuwa starehe.
Subiri. Nataka nionekane na nataka ni
Surgery haiwezi kuwa starehe.
Uonekane na nani?
Subiri, nataka
Uonekane na nani?
Sio ndio kuwatega huko kweli.
Jamii.
Ndio kutega kwenyewe.
Kwa mimi Subiri, mimi nataka kutega wewe.
Jamii muone.
Mimi hapo sitegi. Yaani kitu cha kwanza ondoeni hiyo notion kwamba eti natega.
Umesema muonekano fulani.
Mimi natafuta muonekano mzuri.
Nani akuone?
Mnione mzuri kama wewe unapopaka mafuta.
Alafu akisha kuona mzuri.
Subiri, subiri, kama wewe unapopaka mafuta, hutaki ngozi ionekane na mistari mistari. Na unataka nani akuone kwamba ngozi yako haina mistari? Ni kujikeep tu vizuri, mtu onekane una muonekano mzuri. Ni sawa na mtu anayetumia mafuta yanamchubua.
Ndio.
I mean hayamchubui ila anamtoa chunusi.
Ndio.
Lazima abadilishe, si ndio?
Yes.
Ili aonekane vizuri.
Lengo ni muonekano kwa ajili ya watu wengine.
Lengo ni muonekano. Hiyo watu wengine sijui.
Sasa muonekano sikuonekana na
Muonekano wanaokuona.
Mimi subiri.
watu wengine au
Alafu nikwambie kitu.
Pointi ndo hiyo.
Ngojeni. Watu wengine wanakuja baadaye. Mimi kwanza. Ndio maana mtu ana kioo ndani kwake. Anajiangalia, yes, naonekana vizuri, ndo anatoka sasa. Si ndio?
Anatoka ili akaonekane na watu wengine.
Jamii.
Kwa sababu kwa nini asijiangalie kwenye kioo anapoingia kulala? Kwa sababu si ni kwa ajili yake.
Ndio.
Sasa hivi bwana naenda kuoga, ngoja nijiangalie kwanza kwenye kioo ili nione nitakuwaje na
Kila kitu ni jamii, tunaishi na jamii.
Lakini ni sawa.
Nataka jamii nionekane na muonekano mzuri.
Lakini
sasa hivi ninapoenda kulala bwana, ngoja niangalie muonekano wangu mzuri, ndo naingia sasa najifunika blanketi.
Full stop. Wengine tunajiangaliaga. Ndio sura zinagoma. Sura zinagoma, ila tunajiangalia.
Yaani tuende sawa, mionekano tunaizungumzia, lakini hapa tunazungumzia ile ya kwenda kufanya surgery. Yaani kitendo cha kufikia kwenda kufanya surgery ili uwe na muonekano mzuri, si ndio?
Okay, mimi mtazamo wangu ni huu. Wengi wanaofanya hivyo kitu kikubwa wanakosaga ile self esteem. Mtu bwana umeshakuwa bullied sana ukiwa bado mdogo mdogo.
Self confidence.
Watu wanakuambia wewe una sura mbaya toka labda nini, ile nguvu yako huna. Na binadamu tuna kitu kimoja ambacho tunapendaga, kuna kitu kinaitwa attention. Hamna mtu anapenda attention kama binadamu, na ndio maana hata katoto tu kidogo kakikaa tu kakiona kapo peke yake ngee, kelele nyingi.
Yeah.
Tunatengeneza hivi, tuna manipulate binadamu wengine ili walete attention kwetu. Kwa sababu by the way mtu tu kupita tu hivi afu hata watu wakuangalii inaonekana kama sio kitu kizuri sana. Sasa kuna watu ambao hawajiamini kabisa hata kwa mionekano yao, yani kwamba watu wananiona hivi wanavyoniona wananiona vizuri kweli. Inawezekana hata hawajaongea, wananiona vizuri kweli. Ndio anaamua anaenda kufanya nini? Hizo surgery mnazosema hivi.
Lakini pia kuna wengine wana mionekano mizuri, tukiangalia mfano kama kwa Boss Lady Zari, ana muonekano mzuri, sijui na yeye kama atakuwa alijiongeza.
Ndani moyoni mwake hajioni mzuri hivyo.
Na ndio maana nikaongeaje mara ya kwanza, ile ni starehe kama ilivyo starehe zingine.
Okay.
Kama wewe kitu fulani kinakupa raha na mimi kitu fulani kinanipa furaha. Kwa mfano kama mimi naweza nikasema nataka nikaongeze, yani nakaza, hamna bana, makalio hayanitoshi.
Okay.
Mpunga ninao. Benki, yani pesa zinasoma za kutosha.
Ndio.
Alafu nikiangalia na kimudu kabisa. Kwa nini nisijipe furaha mwenyewe? Kwa nini nisijiende kujiongezea makalio? Why nisiweke shepu? Nisipunguze kitambi? Of course kitambi pia kinanitesa.
Lakini ukiangalia mimi naona ya sawa, watu wanapenda intention kuongeza nini na nini, lakini mimi ninachokiona kile ambacho umejaliwa na Mungu ndo uwaga kinakuwa original.
Yaani ndio hivyo, sina tu njia ya kukitoa.
Kile cha kuongeza automatic kuna lazima kunakuwa na kasoro fulani fulani.
Hamna kasoro, utakuwa umefanywa vibaya bana.
Ujue katika hili
Umeona Lulu? Hivi Lulu ukimwangalia sasa hivi, yani ukimwangalia sasa hivi, kiukweli huu muonekano wake sasa hivi na upendani.
katika hili labda mi nichangie kidogo katika hili.
Yaani naupenda kabisa.
Na mi nadhani wadada tu wameshtukia mchezo. Unajua dunia inaenda kasi sana, afu maisha sasa hivi yamegeukia sana kwenye internet, yani social media na nini.
Sana.
So ukiangalia social media ndo maisha yaliko sasa hivi, all over the world na nini, maisha yako huko kwenye social media, kwenye internet. Na hizo social media, internet zinatoa mileage sana kwa wadada wenye shepu. Yani makalio yamekuwa yanapewa thamani sana kuliko hata degree.
Yaani ndo maana imefikia sehemu sasa hivi hata ukiwa unapita sehemu tu, tunaenda huko maeneo viwanja wapi, yaani ukikuta mdada, ukikaa na mdada ambaye ana shape, yani ana matako, anajiamini kuliko hata mdada ambaye ana PhD. Na ukiangalia hiyo ikikupeleka zaidi, unaona hata kwenye mitandao, kwenye masocial media manini manini, watu ambao wanapewa attention, wanaokuwa discussed ni watu ambao wana hizo mashape.
Ndio habari ya mjini.
Yani ndo maana Kajala anazungumziwa sana kuliko hata madokta, kuliko watu wenye nyadhifa, wenye vyeo vikubwa. Yani ukishakuwa sasa, patia picha kwamba hawa wadada wenye shape hawa, kwa mfano kina Sachoka, sio kina nani, ndo angekuwa labda ni speaker yule au ni waziri au ni nani, yani hana hiyo, hana shule sana, hana nini, lakini ile shape tu inafanya anazungumziwa, anaandikwa sana. Kwa hiyo wadada nao wanachungulia, wanaona. Unajua tunasemaga kwamba wanawake tuishi nao kwa akili, sio? Haimaanishi kama wanawake hawana akili. Yaani tuishi nao kwa akili kwa sababu na wao wana akili, wanahitaji kuishi nao kwa akili. Kwa hiyo wamechungulia mchezo tu, wameona da, internet sasa hivi inaandika sana watu ambao wana mashepu. Kwa hiyo wanakimbia huko kutafuta confidence, kutafuta mileage na nini na nini.
Sio internet tu, hata nyie wenyewe, kwa mfano wewe hapo.
Wewe au wewe.
Wewe hapo unapenda mwanamke aweje?
Haya.
Nisiongee uongo, mi sijazaliwa kuficha ficha maneno, mi nimenyooka. Yaani kuna vitu vyangu, mi nikiona mtu ana mahanya nipige kizinga, njoo. Yaani una vitu wewe piga kizinga. So
Basi nyie pia ni sababu kubwa ya kusababisha sisi hapa wadada wanawake tuende kuchonga shepu, kufanyiwa surgery.
Of course.
Pia wanaume ni moja ya source.
Ujue
Sababu nyie wenyewe mnaangalia kule zaidi, ndio maana nao wanaenda kuendana na nyie mnavyotaka. Hiyo ndio sababu pia.
nyinyi ukitaka kujua thamani ya shape au hayo makalio manini mahanya mimi nayaitaga hivi. Yaani ukitaka kujua thamani ya mwanamke mwenye mahanya ni sawa tu, huitofautishi sana. Mwanamke anapenda mwanaume ambaye ana pesa, japo mimi naonaga ni upuuzi ukikuta, yani mimi naona mwanamke mwenye haki, mwanamke mwenye haki ya kupenda mwanaume mwenye pesa ni yule ambaye baba yake ana pesa.
Sio upuuzi, pesa ni muhimu.
Yaani ukikuta mwanamke baba yako ana pesa, we una haki ya kuhitaji mwanaume mwenye pesa.
Mwanaume mwenye pesa.
Ila kama baba yako hana pesa, yani yeye mwenyewe alishindwa kutengeneza pesa na ni mwanaume, alafu wewe umetoka kwa baba ambaye hana pesa, unataka upate mwanaume ambaye ana pesa. Yaani wewe unataka kitu ambacho kilimshinda baba yako, ina maana umemtukana baba yako. Kwa hiyo wanawake,
Ila tuende mbele turudi nyuma.
Ngoja hapo hapo, ngoja hapo hapo, ngoja.
Enzi
mwanamke, ngoja nimalize.
Pesa ni muhimu kwa
Ngoja hapo hapo.
we.
mwanaume.
Ngoja nimalize.
Enzi alizoishi
Ngoja hapo hapo.
Ngoja nimalize.
babangu sio enzi nazoishi
Pesa ni muhimu.
Ngoja nimalize.
mimi.
Ndiyo.
Sijasema kwamba eti pesa sio muhimu kwa mwanaume.
Pesa ni muhimu, tafuta pesa.
Yaani iko hivi, mwanaume ukiwa hauna pesa, mwanaume ukiwa hauna pesa ni sawa tu na mwanamke asiyekuwa na shape.
Sawa kabisa.
Yaani mwanaume kukosa pesa, mwanaume kukosa pesa ni sawa na mwanamke kukosa matako.
Nyote group lenu
Kwa hiyo mnakuwa wote mpo kwenye
Pamoja.
group moja.
yaani mwanaume hii nairudisha tena kwa wanangu. Sichukulie kwa ubaya wanangu, tutafute hela. Yaani wewe mwanangu unayeangalia sasa hivi unakicheki kijiwe cha haki tunachakata au vipi bana? Kama hauna hela wewe mwanamke anavyokuona ni sawa na wewe unavyokuwa umekaa maskani akapita demu hakushtui, yani hana muonekano wa kushtua, hana shape, hana nini, hushtuki.
Hivi kumbe tuwashtuaji na msemi.
Ndo na wewe ukiwa hauna hela ukipita sehemu wa dada hawashtuki kama ambavyo wewe akipita mdada asiye na shape hushtuki.
Hawana shobo.
Kwa hiyo
Lakini mimi nataka nikurudishe pale kwenye mwanamke ambaye babake hana pesa, hana haki ya kupenda mwanaume mwenye pesa. Kwa nini? Mimi naona ndo ana haki hapo, kwa sababu kwanza kashaonja umaskini, anajua ulivyo mbaya.
Kwa nini aende tena huko?
Alafu tena aendelee kuteseka kwenye maskini, aendelee na
sasa wewe yani
Yaani
kizazi cha kimaskini.
wewe unataka kitu ambacho hujakizoea.
Bora yule ambaye
Yaani kilimshinda baba yako afu wewe unakitaka mimi.
bora yule aliyetoka kwa mwenye pesa anaweza kawa na hata zile imagine zile za imagination za kuhusu mapenzi.
Hapana.
Unajua mapenzi ya ufukara yanaonekana yana uromantic fulani, mnatoka kwenye kinyumba cha nyasi mnanyeshewa na mvua pamoja, yana romantic fulani ya ujinga ujinga, kwa sababu
Movie hizo. Oho.
Yaani
pale yule katoka kwenye utajiri, ila aliyetoka kwenye umaskini, hivyo vyote ambavyo nyinyi mnaona romantic kunyeshewa na mvua, anavijua vilivyo ni adha, anavijua vilivyo vitu vya
Achaneni na movie nyie.
Ameshanyeshewa sana.
tabu, anajua jinsi ilivyo tabu kupika kwenye kuni. Ndio maana haitakiwi. Yaani mwanamke kama umetoka familia ya kimaskini na bado tena unapenda maskini, wewe ni chizi.
Una shida?
Unajua issue iko hivi.
Lakini
Ako na shida.
Yaani ukiona wewe mtoto wa kike wewe unayenitazama sasa hivi na kufuatilia, ukiona baba yako ni maskini alishindwa kutafuta pesa, alafu unafosi mwanaume uliye naye awe na pesa, wewe unakuwa unamtukana baba yako. Yaani wewe unataka vipi mwanaume wako awe na kitu kilichomshinda baba yako?
Ni sawa tu hapo hapo.
Kama
Kwa unataka subiri Jerry.
Ni sawa hapo hapo.
Jerry.
Ngoja nimalize kabisa.
Wewe mwanamke ambaye babako hana pesa, umetoka kwenye familia maskini na bado unafata mwanaume ambaye ni maskini, unautukana ukoo wako. Unataka ukoo wako ubaki maskini milele. Kumbuka na watoto wako nao
Yani
Alafu unataka
unazaa vile vile.
huyo mwanamke ambaye
uzunguke kwenye duara moja.
Malizeni, malizeni alafu mnipe chance na mimi ya kuongea.
huyo mwanamke ambaye baba yake hana pesa, afu yeye anataka mwanaume mwenye pesa.
Unataka uzunguke kwenye duara moja.
Akamuulize kwanza baba yake kwamba baba, kwa nini wewe hukupata pesa? Yaani kabla hujamshurutisha mwanaume wako kuwa na pesa, angalia kwanza baba yako.
Awe na pesa.
Yaani ukiona baba yako alishindwa kupata pesa, alafu wewe unataka mwanaume awe na pesa, muulize kwanza baba yako mtihani wako, kwa nini yeye hakupata pesa? Kwa hiyo kwa wanawake, kama baba yako hana pesa, yaani umezaliwa familia ambayo baba yako hana pesa, hauna haki ya kuhitaji mwanaume ambaye ana pesa.
Okay. Okay.
Okay. Naomba na mimi niongee. Kama mwanamke umetoka kwenye familia ya wazazi ambao hawana pesa, kwenye masuala ya mapenzi, kupenda au kupendwa, usiangalie pesa. Pesa halali ni zile za kutafuta wote wawili.
Exactly.
Usiende kwa mtu ambaye tayari ana pesa. Atakuwa yuko tusemeje, yuko ready kufanya kitu chochote kile. Inawezekana ni kibaya au kizuri kwa ajili yako, kwa sababu atakuwa anakucontrol, amekuweka hapa. Kama wanawake, mimi binafsi, mimi hapa napendelea au kwanza tuseme ninaye tayari ambaye yuko
Ah, unataka wakatae watu. Anataka wakatae hana.
Unaye tayari au unao tayari?
Endelea.
Hebu iweke sawa.
Ana prefer wapi? Una prefer wapi?
Unaye?
Ninaye tayari ambaye
Unaweza okay.
Una prefer kina nani?
Unaweza ukamtaja?
yani tu
Unaweza ukamtaja? Yaani kama ni mmoja, unaweza ukamtaja jina lake ili awe
Amtaje. Amtaje we.
yani ni anajulikana.
Guys, rafiki yangu anaweza kumtaja Lisi. Anaweza kumtaja.
Ehe. Yani iko hivi.
Shem darling, mahali salama kabisa huko.
Tafuta mwanaume ambaye mko tayari kushauriana mfanye kipi kwa ajili ya kutafuta hizo pesa. Mfanye kitu gani na gani na gani. Tafuta mwanaume ambaye ni fighter.
Kumbuka na mama yako naye alifikiria hivyo, ngoja nitafute aliye fighter, wamebaki fighter mpaka leo wamebaki maskini. Dada, wewe kubali tu sisi
Ah, fighter fight tena.
Tafuta
utateseka.
Sasa mimi
fighter, tafuta mtu mwenye mawazo positive. Mtafute pesa wote, sio kwamba umtafute mtu mwenye hela.
kinachonichosha kwa hawa wadada. Kinachonichosha kwa hawa wadada.
Haujui anataka nini.
Ngoja huyu tunamchosha.
Sio hawajui, sio yani kinachonichosha kwa hawa wadada ni kitu kimoja.
Haya, tunakuchosha nini? Sie.
Unajua mwanamke ni kama bidhaa nyingine tu sokoni.
Tena.
Ushaelewa? Simaanishi kama ajiuze, yani ni kama bidhaa nyingine tu.
Wewe bidhaa nani?
Ni sawa na vile navoenda sokoni unakuta bidhaa zina bei tofauti.
Na mwanaume naye ni kama nivyo ni bidhaa, kwa sababu nao si wanachagua na wanawake nao wanachagua.
Na
Na sisi tunachagua vile vile.
wanawake wana standard. Ujue maisha haya watu tumezoea kudanganywa danganywa tu, kusema eti watu wote ni sawa. Wanawake pia mna standard zenu.
Kunaga sawa.
Ni sawa gari kwamba kuna EST, kuna Prado, si kuna Range, kuna nini, mnatofautiana.
Kuna Vanguard, kuna Kuruga.
Sasa unakutana na mwanamke unaona kabisa hadhi yake sio ya kutaka pesa. Yaani mimi nimekufuata, nikiona muonekano wako naona kabisa mimi ninavyokufuata ni kama nimekuja kukusaidia. Lakini yule naye eti anakaa anataka mwanaume mwenye pesa.
Eti ngoja hapo, rudia hiyo point. Rudia kwanza hiyo point.
Ogopa sana hii.
Yaani
Anakutana na mwanamke ambaye anaona hadhi yake sio mtu unayehitaji pesa.
Nataka kumsaidia.
Yaani kwa kifupi, wewe sio wa pesa, wewe ni wa bulebule.
wewe yani unahitaji kustiriwa tu. Yaani mimi kuwa na wewe, kudate na wewe, nimekuja tu kukustiri. Huna muonekano mzuri, huna fame, yani sio
Huna shape, huna akili.
maarufu kwamba labda utaniongezea fan base watu, labda utanipa followers, sijui utanipa nini, utanipa endorsement.
Guys, tunatukanwa live leo.
Kwa sababu sometimes kwa nini unaweza ukakuta mimi napitaga mtandaoni unakuta kuna wale mashabiki wanasema yani star fulani anamdate mwanamke fulani ambaye kishapitiwa pitiwa na watu, wakati kuna pisi kibao ziko mtaani huku zinajitambua. Issue sio kwamba tunapoenda kwa mwanamke, yani kuna ile kwamba mimi ndio labda nina standard yangu nimeiseti, ni celeb fulani, nikija kwako na wewe utaniongezea watu ili nipate endorsement.
Ndio. Nini?
Yani unakuja ku add value kwangu, either utaniongezea followers, labda una muonekano mzuri kwamba tukienda sehemu nitashtua watu. Yani pale nilipokuta kuna watu wamekaa, tuta draw attention, mshikaji wetu kaja na peace pale.
Yaani wow,
Yaani hivyo hivyo
Sasa
like
ulivyoongea. Yaani na
unakuta
wow.
kwa upande wetu uko hivyo hivyo.
sikiliza. Sasa unakuta sikia, unakuta binti yani umemuona kabisa kwamba huyu hajajipata kimuonekano, kipesa, kifani base.
Ndio.
Kiakili.
Yaani unaweza ukamuuliza labda bana, Insta unatumia jina gani? Unaenda kuangalia unakuta labda ana followers 100, maskini wa Mungu.
Hana Insta, bado sijaanza kutumia Insta.
Hana hata Insta.
Au anayo ina nani pale, yeye anaendaga kuangalia wenzake.
Snap labda nini sijui TikTok ana likes labda 7 8 sijui maskini wa Mungu.
Sasa hapo inadepend na
Alafu ukienda kwenye akaunti yake benki hafikishi hata, hana hata kimilioni kwenye akaunti. Alafu eti naye anakuvimbia, anataka na yeye eti nipate mwanaume mwenye pesa. Which pesa? Yaani mwanaume yupi ambaye Boya, yani mimi nihangaike hana hata
Hana hata kimilioni.
Anasema kimilioni je.
kimilioni kwenye account. Yani nihangaike kutafuta pesa, nimeipata, nishindwe kutafuta mwanamke ambaye keshajipata, ana muonekano mzuri, ana draw attention. Ananiongezea followers, ana fan base ya kutosha. Nije tena kwako wewe mburula mmoja ambaye ndio umetoka kule sijui Tandahimba sijui wapi, bado yani huwa nawashangaa sana.
Au unakuta labda ametoka Kigogo mwisho au Kinondoni.
Mwisho wa siku, yani mimi huwa nakaa nasikitika. Yani kuna vidada vingine, shehe, mimi hii tunaiweka wazi.
Lakini kila mtu anaenda kwenye type
Yaani waende mbele warudi nyuma.
Yani
yake.
Yani the way wanavyokuwa wanatuchagua.
Subiri, kila mtu anaenda kwa type yake.
Na sisi ndo tuko na sisi tuko
Yes.
Na nyinyi mnachagua.
hivyo hivyo.
Na sisi tupo selective hivyo hivyo pia.
Na sisi tuko selective hivyo hivyo. Yaani nyie wenyewe tunaonea huruma.
Sasa huyo anachozungumza kwamba kuna mwanamke hana haki ya kumkataa mwanaume
Yaani
Yani wanawake hawana
yeye.
Hapana.
haki.
Yaani alafu yaani nyie mnashindwa kuelewa kitu
Hapana. Eti hana haki.
Ujue
kimoja hapo.
Kila mtu ana haki.
Sasa ngoja, wewe huna pesa, si
Mnashindwa kuelewa kitu kimoja.
Ehe.
ndio? Alafu unataka tena nikija, labda mimi ni star, nikija kwako tena nikupe na pesa za nini sasa?
nakupa
Unakuta najibu napiga tena nikupe na pesa ya nini?
Shida nini hapo? Sijui nisemaje.
Swali ni kwamba nyie mnahisi kwamba kama mnakuja kutununua, yani mkizungumza masuala ya
Yaani
Akukusa sio
hela.
alafu kwa mantikio yeye anachosema ni kwamba yani akishakuta mwanamke hivyo ukaenda ukamapproach, wewe unataka ukubaliwe, si ndio?
tungekuwa tunakununua tungekupa hela. Yaani anachozungumzia ni kwamba hata hela usipewe.
Sio unikubalie.
Akubaliwe, yaani akubaliwe na hela siombe.
Yani wewe usisubiri hata nikuapproach.
Ngoja nikuelekeze, ngoja nikuelekeze.
Yani ukijiona tu kwamba unakaa hali kako fulani, usisubiri hata nikuapproach. Yani wewe unajijua kabisa huna fan
Jipendekeze.
Yaani ukiona umekataliwa ujue wewe sio hadhi yake.
base, huna pesa. Sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Ndio, sio hadhi yake. Not
Hakuna
Yani kuna mademu,
Yaani ndio iko
hata wapendi vitu vya gharama, ni
sikiliza.
hivyo.
sawa.
sio hadhi, sio type yake.
Kuna mademu tunakutana nao. Unajua unaposema mwanamke, mimi naelewa. Mwanamke anaponambia wewe sio type yangu, huwa naelewa. Haiendi negative, iko hivi.
Iko positive, wewe sio.
Kuna mwanamke naweza nikakufuata ukaona kabisa standard niloiseti mimi niko juu kuliko wewe, ni mbugila mmoja huko chini.
Kuna mtu anakataa kabisa, mimi ndege sitaki kupanda.
Yaani unajua kabisa yani unajua
Sio kama hataki kabisa. Au mwingine mimi
Lakini pia
kabisa kwamba
iPhone sitaki,
anaona yeye hawezi.
hadhi yako haijafika.
iPhone za malimbukeni.
Yaani mwanamke anapokuambia wanangu sasa, washikaji, msijisikie vibaya unapoenda kwa mwanamke akakwambia wewe sio type yangu, usifikirie kwamba amekukataa eti wewe ni wa chini.
Yes. Yeah.
Yaani ukute huyo mwanamke hadhi yake ndo ya chini, hafiki kwenye viwango vya kuwa na wewe. Kwa hiyo kaogopa wewe sio type yake, kwa maana kwamba utamchezea tu afu utachimba.
Ehe.
Yaani anaona kabisa huwezi kustick naye, huwezi kutulia.
Hapo hapo umechukulia mfano huo, pia yeye anaweza kukukataa akakuona wewe sio hadhi yake, wewe hadhi yako ni ya chini. Si unaelewa?
Lakini pia naomba
Sasa na mara nyingi
Yaani muwe mna,
niongee.
inabidi ujue
yaani
Naomba niongee kitu.
mara nyingi
sisi wenyewe kuna vitu vyetu tunachagua.
Subiri.
wanaume tuko hivi, ujue kuna kutafuta, sisi huwa tunatafuta vitu vingi sana kwenye nyinyi.
Naomba niongee kitu. Yes.
Kuna mwanamke na kuona huko mtaani loki, yani ukijiona we huna chochote, huna pesa, huna umaarufu wowote, mimi nimekufuata huko mtaani, sijaja kutafuta dating kwako, mimi nimekuja tu kutafuta yani nimekuja kutafuta sex. Kwa hiyo usije eti mimi nakufuata alafu unaniambia eti mimi mtu wangu siwezi kudate na wewe.
We boya nini? We boya nini?
Mimi siwezi kukudate ikiwa huna hivyo vitu. Yaani lazima uwe na yani hata kwenye account huna hata kimilioni moja alafu unaniambia eti mimi hatuwezi kudate wote na mtu wangu. Mimi sijaja kudate na wewe, nimekuja tu kutafuta sex.
Alafu wewe ni nani? Wewe ni nani usikataliwe
You understand?
Ndio
Kwa hiyo sasa
bana?
maana
wanawake miangalie, yani
Wewe ni nani usikataliwe?
ukikataliwa, kukataliwa ipo.
tafuta sisi hatukatai wanawake kuwakataa machizi au kutukataa.
Ah ah.
Hiyo ipo yani.
Yaani issue iko hivi.
Alafu pia kingine, ngoja nikwambie.
Tafuta vitu ambavyo vitafanya. Yaani hata ukinikatalia nione kabisa huyu demu kajitafuta, yani unajua zile
Ngoja nikwambie kitu kingine. Sio wanawake wote wapo kwa ajili ya sex. Yani kuna wanawake wengine wako tayari kuingia kwenye mahusiano kwa ajili ya future,
Eh.
unaenda angalia una kitu kingine
sio kwa ajili ya sex.
Ndio.
ambacho unaenda kuadi kwa huyo mwanaume mbali ya sex, kwa sababu iko hivi,
Yaani ukikataliwa unakubali, sio unaweka makasiriko.
ili unikatalie na mimi nikakuelewa ika make sense, huwe na kitu cha ziada ambacho unaweza ukakiongeza kwangu apart from sex. Sasa mwanamke huna pesa kwamba utaniongezea, huniongezee followers, alafu
Jamani nyewe jamani.
Alafu pesa,
unaniambia tena unajua
Wewe vipi?
yani pesa sio
zile
Hivi shehe unajisikia unachokiongea kwanza?
mapenzi.
yani mimi nawashangaa sana.
Anajisikia labda nyinyi.